Asante sana. Basi ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka upande wa Mpanda kwa Katavi. Mkurugenzi huyu wa Samswaga Electrical Contractor Company. Asante sana pia ndugu yangu basi Shwabe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia, Jackson Balagi basi kutoka Dar es Salaam, na wote basi ambao umeendelea kutunga mkono ama kutusupport, na waalika wote pia mjumuike nami katika kundi au katika group la wababe wa kivita na historia ya dunia kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, na wakaribisha wote. Lakini pia vile kubwa kuliko tunakusema kwamba ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Kwa maana njia pekee ya wao basi ni kumalizana ama kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao. Hivyo njia pekee ambao wameona wao basi ni kuamua basi kutumia mtoto wa bunduki basi kumalizana. Kikubwa tunazungumzia hapa ni kile ambacho kimeibuka usiku wa kuamkia tarehe 31 basi mwezi huu, mwezi wa saba mwaka 2024, pale ambapo Mossad ama shirika la kijasusi ama International Spying Network la Israel lilifanya maajabu makubwa, jambo la kushangaza kwa kumuondoa ama kumuua au kumwangamiza ama kumpoteza ama kumfuta kabisa kiongozi wa kisiasa wa kundi la wanaharakati, kundi la Hamas, kitu ambacho kimezua maswali mengi na kimezua sintofahamu kubwa, kwa maana kwamba imekuwa hii ni awamu ya tatu kwa mwaka huu, awamu ya tatu kwa mwaka huu pale ambapo viongozi wakubwa wa ngazi za juu kabisa ambao wana uhusiano wa karibu sana na taifa la Irani wameuawa katika mazingira basi ya kutatanisha, katika mazingira ambayo ya sintofahamu, katika mazingira ya sitafahamu. Kwa mfano ukizungumzia huko Damascus katika ubalozi mdogo, serikali jeshi la IDF la Israel lilifanya nafasi kubwa ya kuweza kuwaua makamanda wawili na watu wengine karibia 14 ambao wana uhusiano wa karibu na Irani. Kama haitoshi, miezi miwili baadaye tukashuhudia tena kifo cha viongozi wa ngazi za juu kabisa, kwa maana kwamba Ibrahim Raisi alikuwa rais wa Irani, aliuawa vibaya mno, ama walikuwa wanamtambua ama wanamuita kama the Butcher ama kama chinja chinja, mzalendo wa Irani ambaye alisimama kidete dhidi ya serikali ya Israel. Lakini pia waziri wa ulinzi wa Iran naye aliuawa kwenye ajali mbaya sana ya ndege ambazo hizo zimekuwa zikitumika na Marekani. Ndio maana unaambiwa kwamba kwa mtu yeyote, kama unajifahamu wewe ni adui ya Marekani, kama unamiliki kitu chochote, iwe ni simu, iwe ni gari, iwe ni redio, iwe ni ndege, kitu chochote ambacho basi kina uhusiano na Marekani, ndugu yangu, nowhere to hide, nowhere to hide. Hakuna sehemu hata moja ambayo utaweza basi kujificha. Na ikumbukwe pia ya kwamba taarifa hizo, hata kifo pia ambacho kimetokea dhidi ya Ismail Haniyeh ameuawa kwa sababu ya WhatsApp na kombola tu lilitumika pale, alikapigwa kwenye chumba ambacho kilikuwa anakaa, na mwisho wa siku yeye na walinzi wake wawili wakaaga dunia. Kikubwa ni WhatsApp. Umesikia pia taarifa za Urusi kwa madai ya kwamba wamesema kwamba wao wana mpango, bunge la Urusi, bunge la Duma, wana mpango wa kufikiria mara mbili mbili kuhusiana na Google ama kuhusiana na Google ama IOIC, basi na injini zingine zote kwamba wanapangwa kuzifutilia mbali, kwa sababu wanahisi kwamba hawatakuwa salama, kwamba ukitumia Google hutakuwa salama, kwa sababu Marekani ana uwezo akatrace, unaweza akakupata sehemu yoyote. Ndio maana Vladimir Putin kama Putin hatumiagi simu kabisa. Vladimir Putin hatumii simu kabisa, yani hatumii mitandao ya kijamii kabisa. Yani Vladimir Putin yuko very low, kwa sababu anajua kabisa wazi kwamba mbinu ambao wanatumia sana maadui ni kupitia simu za viongozi mbalimbali, kama ilivyo Ismail Haniyeh ambaye ameuawa kwa sababu walikuwa wanatumia WhatsApp kwenye mtandao wake. Tumeona pia mataifa kadha wa kadha, tumeona kama vile upande wa Uturuki wameipiga pini Instagram, na mataifa mengine wanafikiria kuipiga pini Instagram ama Facebook. Wamekuwa wakitumika kwa ajili ya kuwawinda viongozi wale ambao ni wanaharakati, wale ambao wanachukuliwa ama ambao wanahisiwa kama ni magaidi na Umoja wa Ulaya pale na Marekani. Kwa hiyo intelijensia ya Israeli ya Mossad ni moja intelijensia kubwa sana, na ni shirika ambalo limeasisiwa mwaka 1949 na hawajawahi kubadilika na hawajawahi kuacha tabia yao ya kuendelea kuwafuta ama kuua viongozi mbalimbali. Kila siku wamekuwa basi wakiua viongozi mbalimbali hapo Mashariki ya Kati, hususan wale ambao wa upande wa Palestina, upande wa Hezbollah na upande wa makundi mengine kama Islamic Jihad na makundi mengine ambayo yanasapotiwa na taifa la Irani. Huyo ndo Israeli. Lakini hoja imeibuka kwamba je, ni kwamba Irani, wakati mwingine kwamba pengine Irani kama Irani ndo wanaowachongea viongozi wake. Mpaka hoja imeibuka kwamba je, huenda pengine Irani Ayatollah Khamenei, kulingana na taifa na taarifa ambazo amezitoa ndugu yangu na mwandishi wa vitabu rafiki yangu wa karibu Kindakindaki Mgonja I Mkaze. Mgonja I Mkaze amesema wazi kabisa kwamba taifa pekee ambalo ndo pinzani, taifa pekee ambalo ndo pinzani haswa kwa upande wa Israeli ni taifa la Palestina peke yake. Lakini pia Palestina ndo wako Hamas, ndo wanaweza wakawa wapinzani haswa, lakini hata taifa la Palestina lenyewe ni vibaraka wa magharibi. Lakini pia kumbuka kwamba siku mbili nyuma kabla Ismail Haniyeh hajaelekea Irani kwenda kuhudhuria sherehe za kumwapisha rais mpya wa Irani, Ismail Haniyeh na chama chake cha Hamas waliweza kusaini mkataba mpya na chama cha Fatah kama makubaliano ya kujenga uhusiano mpya, uhusiano ambao ulikuwa umeharibika tangu mwaka 2007. Lakini siku mbili mbele tena ndio unasikia Ismail Haniyeh ameuawa. Chama cha Fatah ni chama ambacho kipo chini cha Mahmoud Abbas, na Mahmoud Abbas ni kibaraka wa magharibi, ni kibaraka wa magharibi. Kwa taarifa kwamba labda huenda pia labda Ayatollah Khamenei ni kibaraka. Kwa nini viongozi wake wote ambao wana misimamo dhidi ya Irani wanauawa, tena wanauawa katika mikono yake yeye? Ama huenda Irani sio mpinzani halali, sio mpinzani haswa wa taifa la Israeli. So masuala yameanza kuibuka kwa sababu ya vifo ambavyo vinatokea ya viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakiuawa katika mazingira ya kutatanisha na maeneo mengine. Inaonyesha wazi kabisa, wazi kabisa kwamba ni uzembe, ni uzembe wa serikali ya Irani kushindwa kuwalinda viongozi wake. Tunajiuliza ndani ya Irani mpaka katika ngazi za juu kabisa wako maajenti wa Israeli, wako maajenti wa Mossad mpaka katika vitengo nyeti vya kiusalama vya Irani. Sababu kumbuka vile vile kwamba aliyemchomesha Ismail Haniyeh mpaka kapigwa kombora sio mwingine. Aliyemchomesha Ismail Haniyeh mpaka kapigwa kombora ni majasusi wa ngazi za juu wa Irani ndo waliyemchomesha, ndo waliotoa ripoti kwa vikosi kwa serikali ya Israeli, wakatoa ripoti kwa Mossad kwamba Ismail Haniyeh yupo nyumba namba fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, umeona, na wakamtengenezea mazingira kwamba Ismail Haniyeh ili aweze kutumia WhatsApp ili mwisho wa siku Ismail Haniyeh aweze kuwa tracked na mwisho wa siku kuuawa. Maanake ni kwamba aliyevujisha siri za kuuawa kwa Ismail Haniyeh ni agenti wa Irani, na ni agenti ni afisa usalama mkubwa wa ngazi za juu wa Irani ndo aliyekuwa anashirikiana na Mossad, ndo akasababisha kifo cha Ismail Haniyeh. Sasa tunawaza kwamba shida ni nini? Ni uzembe kama mpaka ndani kabisa mwa serikali ya Iran katika vitengo nyeti kabisa, bado pia kule wako maagenti ambao wanafanya kazi na Mossad. Maana ni kwamba nani ambaye anaweza kuwa salama ndani ya taifa la Iran? Maana kwamba hata Ayatollah Khamenei mwenyewe hayupo salama. Maana yake kwamba huu ni uzembe mkubwa, na kwamba serikali ya Irani bado haiko thabiti, bado haiko ngangari, bado haijajipanga vizuri. Kama mpaka ndani ya vitengo nyeti wako majasusi ambao ni double agent ambao wanashirikiana na serikali ya Israeli, maana ni kwamba hata serikali ya Irani yenyewe haiko salama. Maana ni kwamba taarifa zozote zile ambazo ama mipango yoyote ya Hatari ambayo inapangwa na serikali ya Irani dhidi ya Israeli. Ndio maana Israeli wanapata taarifa mapema sana. Ndio maana watu wanasema kwamba huenda hata yale makombola ambayo Irani aliyavurumisha dhidi ya Israeli, huenda kuna uongo mwingi, kuna ujinga mwingi, huenda taarifa zile hazikuwa taarifa za kweli kama vile ambavyo tulivyokuwa tunaambiwa, kwa sababu serikali ya Irani ni serikali ambayo ni dhaifu, na ndani ya serikali ya Irani wako maajenti, wako vibaraka wa kutosha. Sasa mwisho wa siku ni kwamba inakuwaje viongozi wanafia? Na hivi karibuni tena tumeshuhudia kwamba Irani amemwalika kiongozi mpya wa Hamas aende akatembelee ndani ya Irani. Manake ni nini? Bado hujaweza kuimarisha usalama wa taifa lako, hujaweza kuimarisha usalama wa watu wako, bado unawaalika viongozi wengine ambao wanawindwa na wanatafutwa na serikali ya Israeli, unawaalika kwenye taifa lako, kwenye taifa hilo hilo ambalo limesababisha viongozi wenzao wameuawa. Sasa taarifa za Mgonja ambayo amejaribu kuelezea kidogo kwamba mataifa mengi ya Mashariki ya Kati wamejaa vibaraka. Hicho cha kwanza, wamejaa vibaraka wengi sana Mashariki ya Kati. Kwa ndani ya Irani wako vibaraka wengi sana. Hata ndani ya jeshi la IRGC la Irani wako vibaraka wengi sana, na yako mataifa mengi sana ni vibaraka. Ndio maana mara nyingi kumshinda vita Myahudi inakuwa ni ngumu, kwa sababu Wairani wenyewe wamegawanyika, Wairani wenyewe hawaelewani, Wairani wenyewe wanasalitiana wao kwa wao, achia mbali Waarabu. Kwamba taarifa kwamba huenda, je, pengine serikali ya Irani ni vibaraka? Je, pengine Ayatollah naye ni kibaraka? Wao au pengine Ayatollah huenda na wahadaa watu kwamba yeye ni kiongozi wa Irani, kumbe na mwenyewe pia ni kibaraka. Au pengine sababu haiwezekani kwamba viongozi wanafia ndani ya Irani na Ayatollah yupo. Huu ni udhaifu wa aina gani? Kwa kuna wasiwasi kwamba huenda mipango mingi pia ambayo inafanyika ya hovyo, huenda serikali ya Irani pia ikawa inahusika, aidha kwa uzembe au kwa kupenda au kwa kutokupenda, au ni serikali yenyewe inahusika, au ni michezo ya kuyadaa ulimwengu. Nchi zote za anazungumza ndugu yangu Mgonja Mkaze, nchi zote za Kiarabu hakuna anti-Israel. Yani nchi zote za Kiarabu hakuna nchi ambayo ni mpinzani kamili wa taifa la Israeli, hakuna. Anasema Mgonja ni Wapalestina tu na ni raia, ila sio serikali. Maana hata rais wa Palestina naye ni kibaraka. Yani Wapalestina tu ambao ndo wapinzani haswa wa serikali ya Israeli ni raia na sio serikali, sababu serikali ya Palestina wenyewe pia wakina Mahmoud Abbas wenyewe pia ni vibaraka wakubwa. Anazungumza Mgonja Mkazi. Yupo tapeli sijui Ayatollah ni kibaraka wa magharibi, ndiye aliyetumika kuua Zoroastrianism. Zoroastrianism ni imani za kale. Zoroastrianism ni mambo namna mfumo wa kuabudu wa kale na kuifanya Irani kuwa nchi ya Vatican. Kuwa nchi ya Vatican. Wako wale ambao wanaamini kwamba Ukristo na Uislamu umeanzishwa na mtu mmoja. Tukumbuke nchi yote ambayo ni Islamic Republic ipo chini ya nguruwe, ipo chini ya watu wa magharibi, kama ulivyo kwa Pakistan. Nchi yote ambayo ni Islamic ipo chini ya watu wa magharibi. Anazungumza Mgonja Mkaze kukazia kwamba mataifa mengi ya Kiarabu ni mataifa ambayo ni vibaraka wakubwa watu wa magharibi. Kwa mambo mengine yanafanyika wakati wao wenyewe ndio wavujisha siri wakubwa. Wanazuga tu hao wajinga. Jamii ya hawa watu kama Uturuki, Iran, Saudi Arabia, Lebanoni, Jordan, wote ni matapeli. Yani kuanzia Irani uje Uturuki, Saudi Arabia, Lebanoni, Jordan, wote hawa ni matapeli. Wanawapoteza watu na kuwafanya watu maboya. Kwamba inawezekana vipi sasa kwamba mwisho wa siku ni kwamba huenda pia labda pengine wananchi wana misimamo, huenda wananchi, lakini serikali zao hazina misimamo. Umeona? Huku wanaongea ya kuongea kwamba wana misimamo mikali dhidi ya Israeli, tutalipa kisasi, tutapiga, tutafanya, lakini katika ulimwengu wa kawaida ni kwamba ndani ya mataifa hayo wamejaa vibaraka wakubwa. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu ya vibaraka kuwa wengi Mashariki ya Kati, na hii ndio inapelekea kwa asilimia kubwa kwamba wanashindwa kumdhibiti Myahudi kwa sababu wao kwa wao pia hawaelewani. Na hii pia ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo taarifa ambazo umekuwa ukizisikia ndio hizo, na bado Israeli ameendelea kuua mpaka siku ya leo. Kamanda mwingine wa Hezbollah ameuawa mpaka hivi tunavyozungumza. Na upande wa pili ni kwamba Iran ametangaza kwamba watalipa kisasi dhidi ya serikali ya Israeli. Kwa dunia nzima inasubiri kulipwa kisasi cha aina gani kinalipwa. Ni kisasi cha aina gani kinalipwa? Ndugu yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba sisimizi aliliona jiwe kubwa sana. Sisimizi aliliona jiwe kubwa sana. Ndugu yangu mmoja Kutoka nyumbani kule Ikuti kule kwa kina Mwanjali uko wilaya ya Rungwe huko Mbeya. Alisema kwamba sisimizi aliliona jiwe moja kubwa sana, akataka kulisukuma, akagundua kwamba hana uwezo wa kulisukuma jiwe lile. Ikaamua njia pekee ya kuweza kuliangusha jiwe lile ni kulidonoa taratibu.